Kwa nafasi ya wote ambao wanasikiliza radio. Natamani pia kufahamu watu ambao tunakuwa tuko nao, tunakutana sehemu, taarifa kwa I know kwamba kuna maambasada, mabalozi ambao wapo kwenye hizo shule, umeelewa?
Shule, yes.
Kwa hiyo tayari ni shule ambazo ziko pointed, si ndio? Kwamba labda Abasi Mkasi Sekondari ya Buguruni, unaelewa vizuri, Asina the Brights, Asina Girls, hapo Asina Girls imekaa kinoma man.
Asina Girls.
Asina Girls Bagamoyo, unanielewa vizuri.
Champainia hiyo.
Labda na shule fulani, shule fulani, wanafunzi kutokea huku. Hizo shule zingine vipi ambazo hazipo kwenye hiyo list? Wao hawataki hiyo elimu.
Wanataka hiyo elimu, lakini kutokana na ukubwa pia wa eneo tunaofanyia hiyo shughuli yetu inabidi kidogo tuwe na limited seat, lakini hatujamzuia mwanafunzi wa kutoka shule yoyote kushiriki.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba wewe ukitaka kushiriki basi tu kujiandikisha ni shilingi 2000 tu.
Yeah.
Unajiandikisha, mimi nataka kushiriki, natokea shule fulani.
Hiyo ni mwanafunzi individual.
Individual, mmoja mmoja, yani hata kama wewe una mdogo wako, ndugu yako anataka kushiriki kutoka popote pale, as long as ni mwanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 6 anaruhusiwa kushiriki kutoka shule yoyote, hata kama ile ambao hatuna ambassadors.
Yaani mmoja mmoja. Okay. Yeah, yeah. Yeah. Okay. No, okay. Alright, man. So hiyo ni side ya Victoria, brother.
Yeah.
Au sio? Victoria pia iko na timu yake, iko na wenzake hapa. Hebu ngoja tucheke upande wa pili, maelezo gani mengine ya kujazia kuhusiana kitu ambacho Victoria ameongea leo. Before yo, shout out kwa wana wote ambao wanasikiliza radio now. Buguruni tunasikika live now na wanangu kutokea pande za Temeke na wanasikiliza show tu yo. Sasa kama vipi bwana, ngoma ya Roma na Kala Jeremiah yo inaitwa Nchi ya Ahadi leo. Mimi naitwa Felix Brother. Itakuwa mzuka sana kama DJ Crush Selector akapita nayo leo hii. Unanielewa eh?
Uelewa.
Ama na kwa spidi ya washambuliaji wa Yanga, wale mabeki mazee watakalia tu, lazima watu wakote ulimi brother. Naona bwana huyu jamaa anaitwa sasa jina kanaibisha, raia anaweza akachukulia kama I'm telling you bwana.
Simbanie bwana.
So muone mwanangu, sema nimekuelewa brother.
Sababu imesifia yako.
No, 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 no. Jamaa hajatagi jina lake ndio maana imekuwa kavu kama hivi. Au vipi? Mwingine huyu hapa leo pia anatokea Mwanafunzi Concert. Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ya, niko sawa.
T-shirt yako imeandikwa?
Mwanafunzi Concert.
Yeah, Concert. Oh yeah.
We value your purpose.
I mean, value?
We value your purpose.
We value your purpose. Hiyo tafsiri yake ni nini hiyo?
Tunathamini kusudi lako au malengo yako.
Au malengo yako. Okay, asante kwa kuthamini pia kusudio letu au malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kuwafanya wote ambao wanasikiliza show sasa hivi tuwafute tongotongo, tuwafungulie ile milango yao ya fahamu, madirisha yale ambayo yamejifunga, umeelewa? Tuwafungulie, tuwape material mapya kama haya hapa. Ndio maana tunaanzia kindergarten. Sometimes pia tunadili na wale watu ambao wana feature nzuri kwa ajili ya wanafunzi wadogo wadogo kama hao. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu leo tuna watu kuanzia ambao wanatupa scratch kuanzia form 1 bro, mpaka form 6. Yao wanaambia jamani, watu kama nyinyi ambao mnatupa mwelekeo mzuri kama huu wa kutambua au kuthamini lengo liloko nalo, si ndio?
Sisi yeah.
Nyinyi kwa nini mnafanya hii project?
Okay. Kwanza nianze kwa kujitambulisha.
Kabisa.
Jina langu naitwa Nancy Faustin Tangaja, yani mwanachuo wa UDSM pale.
Asante. Okay.
Okay, mi pia ni mmoja wa viongozi au waratibu wa Mwanafunzi Concert.
Amen.
Nije moja kwa moja kwenye swali lako, kwa nini tunafanya hii kitu?
Yeah.
Okay, sisi tunafanya Mwanafunzi Concert kwa sababu kubwa moja. Tunajua wanafunzi wanapokuwa mashuleni wanakosa ile tuseme muda au wanakosa nafasi ya kuonesha ni vitu gani ambavyo vya ziada wanavyo.
Yeah.
Muda mwingi sana ratiba zao zinakuwa zimebana. Kuanzia asubuhi, ratiba anayoifuata ni ratiba tu ya shule. Kwa hiyo katika ratiba ya shule ukiangalia ni shule chache tu ambazo huwa zinaweka labda hivi vipindi vya clubs, na hivyo vipindi vya clubs unakuta labda ni dakika 40 tu.
Yeah.
Kwa hiyo hazitoshi kwa wanafunzi wote kuonesha kile walicho nacho effectively.
Amen.
Kwa hiyo Mwanafunzi Concert sasa inakuja kumfanya mwanafunzi aoneshe kile alicho nacho kwa wanafunzi wengi zaidi, tofauti na wale wanaosoma nao, na kwa muda mpana zaidi au mrefu zaidi, kwa sababu tunatoa muda wao kujiandaa katika mashindano.
Yeah. Amen.
Tunaweka mashindano mbalimbali, kwa mfano ya kudance, kuimba, uandishi wa essay na uchoraji pia.
Yeah, yeah.
So katika hayo mashindano huwa tunatangaza mwezi mmoja kabla ya kufanya tuzo au hizo awards za Mwanafunzi Concert.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kabisa huo ni muda mrefu sana, wanafunzi wanajiandaa, na pia wanapokuja kuonesha sasa vile vitu vyao walivyofanya, wanakuja kuonesha kwa audience kubwa zaidi, wanapata platform, wanapata sponsorship pia, yani wanapata kujulikana na kutambulika kazi zao.
Amen. Ya, asante. Tukumbushe jina.
Nancy Faustin.
Nancy Faustin. Alright, so leo tuko na Nancy Faustin, Victoria na ma brother atakaa baadaye kwenye risala pili. Brother, unasemaje?
No, ni sala kwanza by the way.
Risala kwanza still, yeah.
Ni sala kwanza.
Alright, so kwa sababu jamaa pia atakaa kwenye risala kwanza, ningetamani sana kufahamu pia kama kuna additional yoyote ambaye Victoria ameongea kuhusiana na Mwanafunzi Concerts, kuhusiana na project ambayo ameenda kuifanya hiyo tarehe
19 Disemba.
19 Disemba, au na wewe pia kuna kitu gani kingine ambacho watu hawajasikia kuhusiana na project ambayo mnaenda kuifanya?
Kitu ambacho hawajasikia nadhani ni kwamba yani Mwanafunzi Concert ya mwaka huu ni tofauti na ya mwaka jana.
Sure.
So wategemee kuja kuona mambo makubwa zaidi ya mwaka jana.
Yeah.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho wengi hawajui, na kuna wengi ambao wamekuja mwaka jana wanaweza wakasema mimi nishashiriki mwaka jana, sina haja ya kushiriki mwaka huu.
Yeah. Amen.
Hapana, mwaka huu kuna mambo mengine ya tofauti, kuna watu wa tofauti na kuna experience za tofauti watakuja kuzipata.
Yeah. Okay.
Yeah.
Asante. Hiyo ni Nancy Faustine, au sio? Bwana, Last Man Standing. Hiyo ni movie ya Boyka, eh? Na ilitoka mwaka 2006 brother. Mle ndani kuna mamene anaitwa Michael Jai White, au sio?
Hey.
Unacheka nini bro?
Ah, tuendelee na hiyo last moja.
Au tagi babu. Umeelewa? Hiyo ilikuwa 2006, kulikuwa kuna Michael Jai White na jamaa anaitwa Scott Adkins aka Boyka. Ile bwana inaitwa Undisputed Last Man Standing. So leo Last Man Standing brother ni huyu jamaa ambaye pia anatokea Mwanafunzi Concert.
Sure.
Guess what? What? Inakuwaje babu?
Kama kawaida, fresh.
Sana. Tufahamishe, wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Victor.
Victor. Asante. So
Victoria Victor.
Yes.
kuna Victor, kuna Victoria na kuna Nancy Faustine. Asante. Tuambie kuhusiana na Mwanafunzi Concert General. Tumesikia mengi sana, project jinsi ilivyo, awareness ni ya kutosha, watu wanaelewa na watu wanaitikia pia, si ndio? Kitu gani ambacho wewe unacho?
Cha kwanza kabisa, wanafunzi, sio tu wanafunzi wa sekondari wa form 1 mpaka form 6, na wananchi wote Tanzania nzima wanatakiwa kufahamu kwamba Mwanafunzi Concert ndo kongamano pekee Tanzania nzima linalohusiana na wanafunzi, na ndo litakalokuwa kongamano kubwa zaidi kuwahi kufanyika kihistoria hapa Tanzania.
Okay. Amen. Amen.
Yes.
Okay, hiyo ni speaking of Victor brother kwamba Mwanafunzi Concert kongamano kubwa na kongamano ambalo hajawahi kufanyika Tanzania, so historia tena kwa mara nyingine pia ya pili inaenda kujengwa, au sio?
Sure. Yeah.
Alright, natamani pia tufahamu ni njia gani ambazo watu nahisi kama tunahitaji tuelimishe kwanza kabla hawajafanya concert au labda kama hawajashiriki, vitu gani vya kwanza ambavyo wanatakiwa vitambue?
Cha kwanza kabisa ukitaka kushiriki Mwanafunzi Concert, cha kwanza lazima ujisajili.
Yeah.
Jambo la kwanza kabisa na la msingi.
Yeah.
Kujisajili kunakupa nafasi wewe ya kuhakikisha nafasi yako ya ushiriki.
Amen.
Yes.
Na okay.
Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, kutoa mawasiliano yako kwa wale watu, kuwa karibu na wale viongozi ambao organizer wote wanaoandaa kongamano ile.
Yeah. Yeah. Okay.
Hilo linakusaidia wewe kwa kupata taarifa zote zozote, mabadiliko, kila kitu ambacho kinahusiana na Mwanafunzi Concert.
Yeah. Kabisa.
Yes. Alafu cha tatu, usiwe mchoyo, mshirikishe na mwenzako.
Amen. Amen kabisa
Tusimchoe.
Yeah.
kabisa. Usiwe mchoyo Bob. Usiwe mchoyo man. Alright man. So in case of anything say, tunapatikanaje sisi labda kwa njia zozote zile rahisi pia watu kwa ajili ya kutufikia na kujiunga na sisi?
Yeah, kuna mawasiliano ya simu, kuna mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mitandao ya kijamii unaandika Mwanafunzi Concert.
Yeah.
Mwanafunzi Concert unaunganisha.
Amen.
Yes, usiruke nafasi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, au unaweza kutupigia simu kupitia namba 0718 377 890.
Amen.
Hiyo ni kwa Tigo, lakini kwa Vodacom unaweza kupiga 0759 91 31 31.